Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendo mfuatiliaji wa channel hii ya Yosia TV. Na inakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mahali popote pale ulipo. Mungu ameweza kutupa kibali tena siku hii ya leo. Ameweza kupata kibali kusogea katika madhabahu yake tukufu kuleta tafsiri za ndoto na maana zake. Sasa ipo hii ndoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiiota lakini hawaelewi nini maana ya hiyo ndoto. Ndoto yenyewe ni pale ambapo unakuta mtu tunasema amelala usiku, lakini akaota ndoto akaona kama yupo jela, amefungwa jela, yupo gerezani, amefungwa pingu, yuko chini ya utawala. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota umefungwa jela, tafsiri yake ni nini? Unapoona upo jela, magereza, tafsiri yake ni kwamba unajulishwa ulimwengu wa roho kwamba kuna vizuizi vya kiroho ambavyo vinakuzuia wewe kupata haki zako za msingi. Ukiota ndoto ya namna hiyo usione ni ndoto ya kawaida, manake ni gereza la rohoni hilo ambalo umefungwa, ambalo linaweza kuleta madhara mpaka katika matokeo ya mwili. Tapelekea maisha yako kuto kupiga hatua, tapelekea mambo yako kuwekewa mpaka, tapelekea mambo yako mengi kuto kwenda vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni pale ambapo uliota ndoto ukaona umefungwa, upo katika vizuizi vya jela. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida. Tambua kabisa adui anataka afunge hatua zako za kimafanikio au afunge hatua zako za kimaendeleo. Kwa hiyo ishara za namna hiyo unapoziona, usione ni ndoto ya kawaida. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona popo anakufukuza, unafukuzwa na popo. Hiyo inamaanisha nini? Ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni shambulizi la kichawi. Tambua kabisa wachawi wanakushambulia. Ukiota ndoto kaona popo anakukimbiza, anakukimbiza kwa spidi kabisa, tambua kwamba wachawi wanakushambulia ulimwengu wako wa roho. Inatakiwa usimame sana na maombi na Bwana atakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.